Spika.
Gharama za kuunganisha umeme wa njia moja katika maeneo ya vijijini ni shilingi 27,000 na mijini shilingi 320,960. Kwa kipindi cha nyuma, kwa miradi ya vijijini yaani REA ilikuwa inatoza shilingi 27,000 na TANESCO shilingi 177,000. Kutokana na malalamiko ya wananchi ya utofauti wa bei kati ya REA na TANESCO ya kuunganisha umeme vijijini, serikali iliamuru TANESCO kushusha bei ya kuunganisha umeme vijijini na kuwa 27,000 kama REA na tofauti ililipwa na serikali kama ruzuku kwa TANESCO. Kwa hali hiyo, bei ya shilingi 177,000 iliyokuwa inatozwa na TANESCO vijijini ilifutwa na kuwa 27,000 kwa vijijini kama ilivyo sasa. Serikali tumeshaanza kufanya mapitio kwenye maeneo ambayo tunadhani yanatakiwa kupunguziwa gharama kutoka 320,960 hadi 27,000. Kwa sasa tumeshaainisha maeneo 1500. Swala la kupeleka umeme kwenye vitongoji tumeanza kulifanyia kazi na tutaendelea kulifanyia hivyo hivyo kuhakikisha umeme unafika kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Kuhusiana na kupeleka umeme wa sola kwa Wahadzabe, mradi huu tayari tumeshaanza kuufanyia kazi pamoja na ule mradi wa kupeleka umeme wa jua katika visiwa, na hili la kupeleka umeme kwa Wahadzabe, umeme huu wa jua tutalichukua Mheshimiwa Mbunge, na tutahakikisha linafanyiwa sambamba na sambamba pamoja na miradi hii ya kupeleka umeme wa jua katika visiwa. Serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovolt 132 yenye urefu wa kilomita 383 kutoka Tabora hadi Mpanda Katavi, lengo likiwa ni kuunganisha mkoa wa Katavi katika gridi ya taifa. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 116. Aidha, utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Septemba 2022 na umefikia asilimia 58. Suala la kupeleka gridi ya taifa Mpanda na Katavi ni suala la kipaumbele chini ya awamu ya sita kuhakikisha mikoa yote ambayo haijaunganishwa na gridi ya taifa inaunganishwa na gridi ya taifa. Mkoa wa Kagera wote kasoro wilaya za Ngara na Biharamulo. Wilaya zilizobakia za Bukoba mjini, Bukoba vijijini, Misenyi, Karagwe na Kyerwa zinapata umeme kupitia laini inayotoka Uganda. Serikali tumeshaanza kujipanga kupeleka gridi ya taifa katika mkoa wa Kagera katika wilaya hizi nne kupitia ujenzi wa laini kutoka Benako kwenda Kyaka. Miradi ya REA ni miradi ambayo inatekelezwa kwa ufadhili wa serikali kupitia wakala wa nishati vijijini. Ni miradi ambayo kwa kweli haina fidia na ndio maana wananchi wanapata umeme kwa kuunganishwa kwa 27,000. Mradi huu ni wa fedha nyingi sana, takriban trilioni 1.593 na umelenga kuwafikishia wananchi huduma. Mkataba wa ununuzi wa umeme kati ya TANESCO na Songas unafikia ukomo wake tarehe 31 Julai 2024. Kwa sasa serikali imeunda timu ya wataalam yaani Government Negotiation Team GNT iliyoanza majadiliano mwezi Aprili 2023 na inatarajia kukamilisha majadiliano haya kabla ya mkataba kuisha.